Karibu sana, karibu sana kwenye channel hii ya Hisia Maishani. Nakuletea mada inayosema tumia pesa yako kwa furaha. Tumia pesa yako kwa furaha. Kuna watu wengi sana wamejiletea matatizo katika maisha yao bila kujua sababu za matatizo hayo, na wengine wakafikiria kwamba wamelogwa, kumbe wamejiloga wao wenyewe bila kujua. Aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe, amekuumba wewe akiwa na makusudi. Sayansi ina umri usiozidi miaka 300, na katika miaka hii michache 10 iliyopita imethibitishwa kabisa kisayansi kwamba mwanadamu hakutokana na nyani kama ilivyokuwa inaaminika kutokana na kanuni za mtaalamu wa sayansi wa miaka hiyo ya huko nyuma, Charles Darwin. Alisema kwamba mwanadamu alianza akawa kama nyani, akabadilika, sijui akawa kama sokwe mtu, alafu akaja akawa mtu. Kipindi hicho Charles Darwin anatoa tafsiri hiyo ya kisayansi inaitwa evolution. Kulikuwa hakuna kipimo cha DNA. Lakini mwaka 1991 mifupa yote waliokuwa wanasemea kwamba ndio hawa sijui alitoka akawa hivi akawa hivi, mifupa wametoa zile DNA, hazifanani kabisa na za mwanadamu anayepumua sasa hivi, hazifanani kabisa DNA. Kwa hiyo elimu yote ya evolution, elimu yote hiyo ya Charles Darwin ya the fittest, anasema survival of the fittest, yani mwenye nguvu zaidi ndio atakayeishi zaidi, atakayeishi sana, imeanza kufutwa, imefutwa. Walikuwa wanapinga sana, lakini ndani ya hii miaka 10 iliyopita sayansi imethibitisha kabisa kwamba mwanadamu hakutokana na nyani au nini, sijui evolution, sijui kuna kitu wanaita Big Bang. Hicho imethibitishwa kabisa sayansi mpya yenye vipimo vyenye nguvu zaidi imethibitisha kwamba mwanadamu ameumbwa kama mwanadamu. Na mtaalamu mmoja ambaye amehusika katika kufuta uongo huo wa Charles Darwin kwamba mwanadamu alitokana na nyama, alitokana na mnyama, akasema ni jambo la kijinga sana, ni sawasawa na kusema kwamba kitokee kisulisuli alafu kisulisuli kile kitengeneze ndege, ndege itokee. Anasema hiyo ni ujinga. Anasema hivi, mwanadamu alivyoumbwa na ulimwengu alivyoumbwa is not a random thing. Yani sio kitu ambacho kimejitokeza tu kama kwa bahati mbaya, ni kitu ambacho kimepangiliwa, kina mpango. Kadhalika mwanadamu unayeniangalia hapo, umepangiliwa kama vile mbegu ya maharage, mbegu ya mahindi imepangiwa na Mungu kwamba ikikutana na mazingira sahihi itaota, itazaa tena. Yaani mbegu moja inaweza kazaa mbegu 100. Kadhalika mwanadamu umeumbwa kufanikiwa, kushamiri, yani kustawi. Umeumbwa kustawi kama vile mbegu ya maharage imeumbwa, lakini inahitaji mazingira mazuri ili iweze kutoa mbegu nyingi. Sasa kwa kadri ninavyoendelea kuangalia hii sayansi, napata utamu kidogo na kufurahia maisha yangu zaidi, vizuri zaidi, kwa sababu sayansi imegundua kwamba mwanadamu ana akili mbili. Kuna akili ya kichwani na akili ya kwenye moyo. Kwenye moyo vile vile kuna vitu vinaitwa neurons ambavyo ziko kwenye akili. Lakini neurons, akili ya kwenye moyo inajitegemea kabisa, haitegemea akili ya kwenye kichwa. Ndio hapo nasikia mtu anataka kuacha pombe, lakini anashindwa. Akili yake inajua kabisa pombe ni mbaya, lakini kuacha anashindwa. Akili yake inajua mimi nachepuka, lakini kuacha anashindwa kuchepuka. Kuna akili mbili hapo zinafanya kazi, na akili ya kwenye moyo inafanya kazi tofauti na akili ya kwenye kichwa. Mpendwa katika Bwana, upende usipende, kuna nguvu ambayo inafanya kazi ya kukuzuia wewe kupata mafanikio, kutoboa, mnasema msemo wa kisasa, na kupata mafanikio. Lakini vile vile kuna mtu ambaye amepata hela nyingi, Lakini hana furaha, anakuwa ni mtu wa hasira hasira, mtu wa chukichuki, mtu wa kinyongo, mzito kusamehe. Kuna mtu ana hela, ndugu zake ni maskini, lakini hawezi akawasaidia ndugu zake. Unaweza kuona, sikiliza hapa. Kuna mtu ana hela lakini anashindwa kusaidia ndugu zake, hata wazazi wake mwenyewe anashindwa kuwasaidia, na hela anazo za kumwaga. Huyo mtu anakuwa hajafanikiwa kwa sababu hayuko huru, hayuko huru. Ana hela anazo, lakini hela anazo, atakufa ataziacha kama alivyokufa Magufuli. Sawa, utakufa utaziacha kama alivyokufa Mkapa. Utakufa utaacha umerundika mamilioni kwenye Swiss Bank sijui wapi, utakufa utayaacha. Hao mnaoandamana mtaka waondoke madarakani, watakufa wataziacha hizo hela. Nasema mnaifilisi Tanzania, watakufa. Lakini cha msingi ni jinsi gani wewe unaweza ukastawi roho yako, nafsi yako, na ukaweza kuwa baraka kwa watu wengine. Sasa basi, sayansi, rudi kwenye sayansi, narudi kwenye sayansi. Sayansi inasema hivi, kati yako wewe na gari unalolitamani kuna nguvu. Kati yako wewe na unataka uondoke kwenye nyumba ya upangisha, ya kupangisha, ujenge nyumba yako mwenyewe. Kati yako wewe na hiyo nyumba unayoitamani kuna nguvu fulani ambayo ipo. Sasa jinsi gani unaitegeshea? Kama vile maji ya mvua ukiyategeshea bati yanakuja, yanayote yanamiminika, yanaingia kwenye ndoo. Na unajua jinsi ya kutegeshea hii nguvu ili uweze kuvuna. Watu wanavuna maji ya mvua, sawa? Unajua jinsi ya kutegeshea hii nguvu ya mvutano ambayo ipo. Wataalamu wa sayansi wanaita electromagnetic field. Electromagnetic field. Kwa wale ambao wanafahamu Kiingereza, field ni kama vile shamba. Kwa mfano uwanja wa mpira wanasema football field. Sawa? Ni uwanja wa kucheza mpira, football field. Sasa electromagnetic field yani ni shamba la usumaku. Sasa jinsi ya kupanda kwenye shamba hilo la usumaku, unaweza ukapanda mabaya yakaja mabaya, au ukapanda mazuri yakaja mazuri. Na sayansi imethibitisha hii kwa vipimo. Yaani mawazo ulionayo ya kuwa na wasiwasi, nikitumia hii hela sijui nitapata wapi nyingine, unatengeneza usumaku wa kukosa hela. Unatengeneza electromagnetic field ambayo inakwenda unganika na electromagnetic field ya dunia nzima, ambayo itakuletea matatizo ambayo utakosa hela za kutumia. Sasa wanasema hivi, kama ninavyozungumza ni kwamba moyo una nguvu ya usumaku mara 5,000 kuliko akili. Kwa hiyo kuwaza tu vizuri kwamba ukapata hela, ukapata hela, usipounganisha akili ya kwenye kichwa na akili ya kwenye moyo, usipounganisha unaweza kupata hela lakini usizifurahie hizo hela. Usaona watu wamepata beti, wamebeti sijui wamebeti wakapata hela nyingi afu zikapotea. Wamepata bahati nasibu wakapata hela zikapotea. Mtu amepata kiinua mgongo milioni 200 akazitumia zikaisha, sasa hivi ni omba omba. Unaona watu kama hao. Sasa jinsi gani unaitumia ile hela, unaweza aidha ukasababisha uzalishe zaidi au ukaendelea ukaishiwa kabisa. Shaona mtu amejenga nyumba imefika kwenye lenta ikamshinda. Shaona mtu kanunua gari ikashinda, kaliuza liko yadi sasa hivi. Namba zake zile DMCC ni nini, liko yadi. Amenunua kwa akili zake mwenyewe, lakini ameshindwa kudumisha mtiririko wa pesa kuja kwake. Sasa wataalamu wa sayansi wamepima hivi vipimo, ni kwamba unapokuwa na furaha, unapokuwa na hali ya matumaini, unapokuwa na hali ya appreciation na matumaini ya vitu vizuri, unapokuwa na hali ya huruma, kuna kitu ambacho ndio sahihi ya mwili wako kinaitwa DNA, kina relax. Yani kina relax kama vile kinaumuka. Sawa, kinaumuka na kuvuta vitu vingi vizuri. Lakini unapokuwa na mawazo ya uchungu, ya wasiwasi kwamba nitafilisika, sawa, ile DNA inajikunja, ina constrict, inajikunja hivi. Maana unasikia watu jamaa ana roho ya bilika, ana roho ya bilika, yake imejikunja. Sasa basi, Inapokuwa imejikunja, manake inafunga milango ya wewe kuendelea kupata baraka kutoka kwa yule aliyeumba mbingu na nchi. Inafunga akili, huwezi kugundua nifanye nini niepukane na baya, nifanye nini nipate zuri. Akili yako inafungwa. Sasa basi, katika maisha haya magumu hatuwezi tukayakwepa, yanakuja. Lakini jinsi gani unatoa tafsiri sahihi juu ya yale magumu bila kukuumiza wewe, hilo ni jambo la msingi sana. Mtaalamu huyu ambaye amenifundisha haya mambo na anafanya kazi dunia nzima, ameandika vitabu 12 na vyote ni best sellers, yani vinanunuliwa sana, kwa sababu watu wamegundua kwamba hii ni siri ambayo ilikuwa imejificha, wakiitumia wanapata mafanikio. Ameandika vitabu 12, ni best seller. Anasema hivi, unaweza kuwa umegombana na mke wako. Umegombana na mke wako, kwenye akili ugomvi umeisha, lakini ugomvi bado unabakia kwenye moyo, usipojua jinsi ya kuconnect moyo na akili. Umegombana na bosi wako, umegombana sijui na mteja wako, kwenye akili ugomvi umeisha, lakini kwenye moyo unakuwa haujaisha, kwa sababu hujui jinsi ya kuoanisha mwili nani akili ya moyo wanaita heart's intelligence, sawa? Yaani moyo una intelligence yake, sawa? Sasa umeshinda kuoanisha, lazima uoanishe hivi vitu viwili, akili ya kwenye akili na akili ya kwenye moyo. Sasa usipojua mbinu za kufanya ili hali hiyo kuiondoa, utalaumu wachawi, utalaumu sio ndugu zako hawakupendi, sijui nani nani. Ni kwamba wewe mwenyewe hujipendi, lakini hujui kama hujipendi. Kabla sijarekodi video hii, nilikuwa na chat na dada mmoja ambaye nasali naye. Huyu dada ni mzuri. Sasa ameniambia hivi, na tatizo. Nikamuuliza tatizo gani? Akasema nikitaka kula chakula huwa nasikia hali ya kutaka kutapika. Kila nikitaka kula chakula nasikia hali ya kutapika. Nasema imeanza kuibu kama hivi. Nikaanza kumuuliza maswali mengi sana. Nikaanza kumuuliza maswali mengi. Lakini swali la mwisho ambayo nimaliza kuchati naye, nikamuuliza hivi, vitu gani unavichukia kuhusu mwili wako na maumbile yako? Vitu gani ambavyo unavichukia, uvipendi katika mwili wako au maumbile unayo? Akasema tumbo. Akasema tumbo. Nikamwambia hivi, hivyo ulivyo sasa hivi unajiona wewe hupendeki mpaka tumbo lio limekuwa kama pasi. Tumbo limekuwa hivi kabisa. Na sio tumbo lake sio kubwa. Tumbo lake sio kubwa kabisa. Sawa? Ni binti wa miaka 20. Tumbo lake sio kubwa na bado ni bikira. Ni moja ya maswali yote. Lakini hajisikii kupendwa. Tumbo lake sio kubwa, lakini hajisikii kupendwa. Kuna vitu viko ndani ya moyo wako ambavyo vinasababisha ujionee aibu. Unajua kama mimi sifai, mpaka niwe na gari ndio nitakuwa nafaa, mpaka niwe na elimu ya digrii 2 ndio nitakuwa nafaa, mpaka niwe tayari hapo tayari nafsi yako inajifunga kwamba siwezi kupata mpaka nimekuwa hivi, siwezi kusikia raha mpaka nimekuwa hivi. Tayari unajifungia hivyo. Kwa hiyo kuna mtu ana gari ya milioni 60, alifurahii lile gari, anataka awe na gari ya milioni 200. Huyu mtu anaweza atapata gari ya milioni 2, lakini bado hataridhika nalo. Kwa maneno mengine ninachokwambia, narudi kwenye mada sasa. Hiyo nakupa sayansi. Narudi kwenye mada. Ni kwamba inapasa uanze kuona kwamba hela unayoitumia unapanda mbegu katika ile electromagnetic field, katika ile nguvu ya usumaku. Hela unayoitumia usisononeke na usijute kwa nini umetumia hiyo hela. Kwa sababu gani? Ile hela ulionunua sukari, umembariki mwenye duka, umembariki mkulima wa sukari, umembariki dereva ambaye analipwa kusafirisha sukari kutoka kiwandani kukuletea pale ulipo. Kwa hiyo umewabariki watu wengi, umepanda hao watu wote umewabariki, utavuna na wewe mara 100. Hii ni kanuni ambayo inazungumzwa hata kwenye Biblia ipo. Hiyo ni inaita law of sowing, kanuni ya kupanda. Bye bye.